Mimi naifanya kazi yangu ina muda miezi 9 nyuma. Kama si unajua si wasanii tunao aso, lazima tukifanya kazi muda mwingine tunatumia wasanii wakubwa labda tutusupport. Wasema labda bro, yani bro utanisupport, lakini mwisho wa siku bro unaona anatoa kazi kama hivyo. Yani nikamtumia bro, sikiliza hii kazi yangu. Kwanza nikamsikilizisha, pili nikamsikilizisha, akaisikiliza, alinitumia tu kidole good.
Mapema siku ya leo tulipigiwa simu na kijana aliyejitambulisha na kudai kwamba ameibiwa baadhi ya vitu katika ngoma na msanii ambaye pia ni CEO himself wa Next Level Music anayefahamika kama Rayvanny ambaye yuko chini ya WCB Wasafi, na kijana huyu pia akadai kuna vitu ambavyo vimechukuliwa katika ngoma yake aliyoweza kuitoa miezi 9 iliyopita. Je, ni ngoma gani ya Rayvanny ambayo ameiba vitu hivi kutoka kwa kijana huyu? Pia tukaona si mbaya, tumemkaribisha katika studio zetu za Mwendokasi TV hapa headquarters ili kuweza kupiga naye story na kufahamu undani wa lalamiko lake hili, kwa sababu mwenye la kusema shall tumsikilize. Oi, what's good? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana mzuka.
Mzuka mzuka.
Just Mars.
Ndio Jazz.
Just Mars. Spell jina lako linaandikwaje?
J U S, unaacha space, unaandika M A R S.
Yes, Just Mars.
Mars.
Karibu sana Mwendokasi TV.
Asante sana.
E bana, tulipokea simu tukasikia malalamiko yako pia. Tunajua most of taarifa kama hizi watu huzichukuliaga kama vile drama, kutafuta kiki, labda kwenda mjini na vitu kaa hizo pia. For your side imekaaje before watu hawajaanza kujudge?
Kweli kabisa mimi hilo limenikuta. Hata mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa nahisi watu wanaofanya hivyo kama wanasingiziwa. Yaani mtu anamsingizia msanii mkubwa. Na mimi leo limenikuta kama kijana wenu, Tanzania mwenzenu, afu limekaa tu kimya, yani limekuwa kimya. Mimi naifanya kazi yangu ina muda miezi 9 nyuma. Kama si unajua si wasanii tunao aso, lazima tukifanya kazi muda mwingine tunatumia wasanii wakubwa labda tutusupport. Wasema labda bro, yani bro utanisupport, lakini mwisho wa siku bro unaona anatoa kazi kama hivyo. Yani nikamtumia bro, sikiliza hii kazi yangu. Kwanza nikamsikilizisha, pili nikamsikilizisha, akaisikiliza, alinitumia tu kidole good. Alafu mwisho wa siku juzi hapa nasikia wananchi wanaongea, oh vipi mashikaji zangu wananipigia simu. Oh mdogo wangu, hivi ngoma yako umeuza? Nikamwambia nimeuza tena. Kazi yangu mimi niuze bila utaratibu maalum, yani nimeuzaje yani? Kaniambia Rayvanny kashatoa baila. Baila hiyo tunasikia beat yako. Kweli nikamka asubuhi moja kwa moja nikaenda nikakimbia gengeni pale, nikaenda nikaomba simu kwa jamaa muuza duka. Kamuomba nikamwambia bro, naomba nitazame ngoma ya Baila ya Rayvanny. Kuisikiliza hivi naona ina viashiria vyote. Yaani ile beat ukisikiza inavyo sound, hii beat yangu. Beat yangu. Sasa mimi nilivyorudi nyuma, nikajiuliza kwa nini Rayvanny hakunitaarifu wala kufuata utaratibu wowote, yani chochote kile cha kufanya kwamba huyu dogo vipi, yani inakuaje kwaje, mbona katoa hivi faster faster. Nimejaribu kutafuta utaratibu ili hata kumpata tena. Unajua wale pale ni master, kupiga simu hawapokei. Hawapokei kabisa. Nikaona sio vibaya, nikarudi tena. Nikaona sio vibaya kuambia kwanza Watanzania, maana tayari nimesha, yani hili jambo linatokea kwa watu wengine na hao ni mastaa, huwezi kumwambia kitu chochote akakuelewa. Nikaona ngoja niwaambie Watanzania wenzangu wanisikilize, maana kwa njia ya kawaida ukipiga simu hawapokei. Ukifanya njia hizi labda kuwatafuta watu fulani, ukiwaelezea mtu anakutukana tu. Vipi we dogo nini? We unatafuta tu sababu sijui nini. Nikasema hapana, Watanzania wenzangu mnaje tena kunisikiliza mimi kijana wenzenu. Nimefanya kazi yangu ndio hivyo, iko kwa Rayvanny. Nilivyoposti, nimeposti watu wananijia juu. Tutakuwa. Wewe nakwambiaje futa hiyo posti. Wengine wanafanya michezo ili mradi ifutike pale, yani itoke kabisa. Ili mradi unakubali tu vitu unaweza ukaingiza ingiza, lakini bahati nzuri nikapata ushauri wa watu wakasema usifanye hivyo. Usisubutu kupokea chochote kinachosema yes au no, fanya hivi, unaweza ukajikuta umetoa posti. Vitisho vimeendelea, mwingine sauti kama Baba Levo hivi amenifokea na kuambiaje wewe kijana futa.
Sasa mimi nikaa najiuliza sasa kweli iwe vita tena kwa kijana mdogo kama mimi nitamwezaje Rayvanny tena?
Sawa sawa. Mimi nikurudishe nyuma then tutaendelea hapo tulipoishia. Najua mkasa utakuwa umesisimua wengi pia. Ni kipindi gani ambacho wewe uliutuma wimbo huo kwa Rayvanny na ulikuwa unaitwaje? Umesema ni zaidi ya miezi 9 wewe umeupandisha katika YouTube, then tunashuhudia Baila by the way, ya? Ndio inakuja inaiga hivyo vionjo vyako pia. So nyimbo inaitwaje na ulitumia njia gani kumfikishia Rayvanny kipindi hicho ambacho mlikuwa na mawasiliano naye?
Rayvanny hivyo kupo namtafuta ilikuwepo ni kipindi hicho cha hii nyimbo yake hii na Zuchu hii. Hii bwana kopa ameitoa. Kipo kipindi hicho hicho, yani ndani ya kipindi hicho. Nilivyomtafuta, si tunaombaga namba. Tuomba namba kwa watu wakubwa wakubwa, lakini siwezi kumtaja nani mwenye alinipa namba ya Rayvanny. Maana anaweza Rayvanny akamgeukia tena wakawa maadui. Umeona, akanipa namba, akaniambia hivi mtafute, mcheki, mtumie kazi zako maana ana jambo kubwa anataka kulifanya. Kuona mimi hivyo fanya hivyo kama kwa sababu ana jambo kubwa, na mimi nikafikiria na mimi mwenyewe nataka kufika taratibu, tunajitafuta huku na huku. Basi na mimi la kwangu lifike kwake. Mwisho wa siku ndio inakuja kutokea hivi, inakuwa tena vita. Siku hizi naishi kwa wasiwasi tena. Wasiwasi hata na yani mtu akinitafuta naona anataka kuifanya nini? Maana tayari watu wameniandama, wapo wanaonipa moyo, lakini kuna wengine wakubwa wananiandama, mtu anafoka kabisa.
Okay. Kuna mtu pia atakuwa anajiuliza pia kilichoibiwa hasa kwenye ngoma yako kwenda kwenye ngoma ya Baila ya Rayvanny ni kitu gani exactly? Yani weka ile wazi kwamba kilichoibiwa ni hiki na hiki ambacho unaamini kabisa vinafanana, then watu watapata nafasi ya kuvisikia hapa.
Mi kilichoibiwa kwangu nilikuwa nalalamika ni biti. Japo kuna wengine wanaibiwaga melody inatokea, lakini mi biti tu ndio nimeibiwa. Lakini kuibiwa kwangu, yani kilichonihuzunisha sana, hujapewa taarifa, hujapewa. Unajua muda mwingine wasanii wakubwa wanashindwa kutuelewa, si wasanii wadogo. Mimi ukiniambia nimependa kitu chako, naweza kufanyia kitu ukanipa, mimi ni rahisi sana msanii mdogo kukupa ruksa. Rahisi sana. Siwezi kushindwa, nakupa tu, fanyia bro, kwa sababu mimi sina kupenda. Na unajua sisi tunawapenda, lakini wao wanageuza kwa au udogo mpaka atoke atasikika wapi? Mimi nachukua tu hii, ataniambia nini? Kwanza naweza kumfanya kitu chochote, naweza kumficha. Ndio maana hivyo tunatokea unashangaa vitisho, watu wanapiga simu, hivyo ndio.
Sawa sawa. Kwenye vitisho tutafika. Aliwahi kutoa comment yoyote baada ya kuipokea ngoma yako hiyo miezi yote iliyopita?
Baada ya kuipokea alinitumiaga kidole hivyo, good.
Then kimya.
Na kimya. Kwa hiyo mimi nikaa nasubiri, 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 lakini muda mwingine unabidi usilazimishe. Unajua mtu chaguo lake linaonekana. Yaani akiona mtu ana kitu kwake, yani kina maana, anabidi akichukue kiwe katika kazi zake.
Sawa sawa. Turudi sasa kwenye swala la kumtafuta Rayvanny mara baada ya kushuhudia ngoma yako imeenda hewani, kupigiwa simu na washikaji kwamba kuna vitu ambavyo vimeibiwa au masample kutoka katika ngoma yako. Then mtu wa kwanza kabisa kumtafuta baada ya kumtafuta, ulianza na Rayvanny ama mtu wake wa karibu kama yupo, ni nani ambaye ulianza kumtafuta?
Hapo nilichokifanya nilianza kumtafuta kwanza Rayvanny kwa kawaida tu. Nikamtafuta, nikaona yani kila nikitafuta mtafuta DM, na nikajua DM kuna watu wengi, nishaambiwaga na mtu watu wengi, foleni ya watu wanakopo ni wengi, hawezi kunisikiliza pia. Nimejaribu tu, tunajaribu. Baada hapo nikamtafuta WhatsApp. WhatsApp nimejaribu sana, imeshindikana. Na mtu mwingine siwezi kumtaja jina maana amenisaidia tu. Na alinisaidia kumcheki, ni mkubwa naye. Akasema mwisho wa siku Rayvanny akamwambia tulia, yani tulia tu. Tulia, imekuwa tulia, tulia. Sasa mimi
Kwa hatua uliofika uone kama kuna haja ya kumtaja ambaye ulimtafuta then akurudishia feedback kwamba Rayvanny amemwambia tulia?
nikimtaja ataona kama, kwa sababu inaniambia hivi hilo jambo kwa nakuelekea lazima watu watakuoji. Kwa itakuwa sio vizuri ukinitaja. Nitaharibu heshima yangu maana waliongea wao kama wao.
Okay. Sawa. Then wa pili kumtafuta ikawa nani kwa watu wa karibu wa Rayvanny?
Mimi nimtafuta tu mtu maarufu. Nikamtafuta mtu maarufu tu, nikamtumia Lulu Diva. Baada ya kumtumia Lulu Diva nikamsikilizisha, akaniambia hivi kweli, saundi kama Rayvanny amefanya beat kama yako. Kwa unafanyaje mdogo wangu? Nikamwambia hivi ndio hivyo, subiri ngoja nione kitu gani cha kuifanya. Akasema mimi siwezi kutoa comment yoyote. Ni kazi hizo, kazi za watu, afu watu tunaheshimiana. Nikamwambia basi.
Yeah. Okay, turudi hapo hapo kuna vitisho. Umesema kuna mmoja kati ya watu walioweza kukutishia, sauti kama uliifananisha na ya Baba Levo. Alikuambia maneno gani na alikupigia muda gani na siku gani pia? Na baadhi ya maneno ambayo alikutisha pia.
Aliniambia, alinipigia, ilikuwepo jana. Ilikuwepo mida usiku hivi, ilikuwepo kuanzia saa 5, nilikuwepo nimetoka kazini. Nilikuwepo na rafiki yangu mmoja hivi. Hapo ghafla nasikia simu inaingia ngeni. Maana tangia ni posti ile napokea simu ngeni ambazo yani za vitisho vitisho tu. Huyu mtu anaongea kama Baba Levo, anapani kidogo na kuambiaje? Yaani usipofuta hiyo akiamua kuna kitu kibaya, yani tutakufanyia kitu kibaya, futa haraka. Yani siku ya leo mimi nifute, nitakiwa nifute. Tutakufanyia kitu kibaya. Unakuja mnataka kuharibu kazi za watu, mnaona kazi inaenda, nyinyi mnatafuta kiki kwa kutumia hizi kazi. Mimi nikakata simu kwanza, nikatulia. Sasa kama Baba Levo amenifuata, yani ndio hao wasanii tunawapenda. Maana kuna siku moja nishaambiwaga, yani msanii unampenda lakini mwisho wa siku ukianza kufanya jambo na kujitetea anaweza akawa adui yako. Nasema tunampenda tena anaanza kunifokea hivi. Mwingine tena kanipigia simu. Sema tu wengine sijui akalili majina. Kanipigia simu, oya dogo, uko wapi? Nikamwambia tena uko wapi tena? Nikamwambia hivi, niko nyumbani. Taja uko wapi? Nikamwambia hapana, siwezi kutaja. Sikiliza dogo, mimi nimekwambia futa. Futa, futa. Futa hiyo nanili hiyo posti yako. Nakwambia tutakufanyia kitu kibaya, na pia tunachokifanya tuna block hiyo YouTube yako, tuna block hiyo Insta yako, tunaihaki. Kama usimuona watu nani sijui amehakiwa juzi sijui hapa wamenitajia msanii. Tutaihaki hiyo account yako, yani hutoipata tena. Nakwambia yani utapokanyaga popote tuko na wewe. Utapoenda popote, si unajua sisi tunahusika na mambo mengi kwa media, utakanyaga wapi? Ukweli mimi nilianza kuogopa, nikaanza kuwa na wasiwasi kuanzia hapo. Mmoja alinitumia message, sema tu hiyo message sijui itakuwepo.
Hebu cheki mtu kama itakuwepo. Lakini pia hizo namba zote ambazo alikupigia na hizo kauli za vitisho unazo pia kwenye simu zimebaki, sio?
Hizo nilikosea nikafuta, ila moja sijui nitakuwa nayo hapo.
Moja itakuwepo. Okay, check hiyo message nituone. Okay.
Hapana. Nimekosea nimeifuta. Nitakuwa nimeifuta kwa sababu hizi simu zinajaa, hizi simu ndogo.
Yeah. Sawa sawa. Lakini hayo yote yanapokuwa yanatokea sasa, wewe kama wewe sasa hivi unasema kwamba unapokea hadi vitisho vya namna hiyo pia, umeamua kuchukua hatua gani? Ama baadhi ya watu wa karibu loka nao wamekushauri uchukue hatua gani? Maana kama umefikia hatua ya kusema watakufanyia kitu kibaya na vitu kama hizo, wewe kama wewe unafanya nini ili kuweza kujilinda?
Mimi ninachokifanya mimi sasa hizi nimeanza kujificha. Naogopa hata kutoka, yani kutoka, yani nimetoka kama hivi. Yani kwa kujihami sana. Yani muda mwingine najifunikiza nini sijulikane kama ni mimi. Hata hao watu sijui kama wananijua hata kwa kawaida. Lakini naogopa kwa sababu hii da ndogo hii. Unaweza ukakutwa muda wote. Kwa hiyo mimi naishi yani kwa kujificha. Sasa hizi naishi kwa kujificha. Kwa sababu sijui nani atayenichoma. Nani atakayesema kwamba mtu fulani yuko sehemu fulani. Maana kazi zetu za usiku tunajitafuta. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwa mtihani. Unaogopa di interview, unaogopa.
Sawa sawa. Unaishi na wazazi?
Hapana, mimi wote wamefariki. Naishi tu mwenyewe, nimekuja kutafuta maisha huko.
Okay, mbali na Rayvanny, by the way, kuna msanii gani mwingine ambaye uliwahi kutuma ngoma na haijatoka labda ama umewahi kuisikia pia? Ni wasanii gani ambao umewahi kutuma ngoma?
Niliwatumia wasanii pamoja na maproducer.
Nani?
Nimtumia Alikiba. Nimtumia Alikiba, nikaja nikamtumia producer Zesti. Mtumia akasema nzuri. Nikaja hapo nikamtumia Baraka the Prince kwa sababu nilikuwa na ukaribu naye. Nikamtumia naye akasema ni kali. Kali kwa sababu sound yake ni ya tofauti, nimebadilika. Sema umebadilika, ni hiyo sound uliyotengeneza nzuri. Huyo out.
Sawa sawa. Hamna hata mmoja kati yao ambao aliwahi kwenda kinyume labda kama ambacho unadai amejaribu kukifanya Rayvanny ama ameshakifanya?
Hapana, wengi sana niliofanya nao walipenda tu kazi nzuri, basi anakuambia endelea kupambana, basi hivyo.
Nje ya muziki unajishughulisha na kitu gani?
Nje ya muziki tunauza hizi CD hizi ndio tunafanya hizo kazi, tumeajiriwa.
So hauna ofisi yako wewe kama wewe, bali umeajiriwa.
Ndio hata hivi nimekuja kwa kipindi bosi anatuma message analalamika.
Sasa inabidi uibe time ya ofisini.
Ndio.
Sawa, yote watu wameshayasikia pia. Sasa mwafaka ni upi? Just Mars yeye anataka kitu gani mpaka sasa hivi? Unataka amani tu? Unataka haya mambo yapelekwe vipi? Labda unataka usikie kauli yoyote ya Rayvanny, ama mpaka sasa hivi unaona kitaka ni kitu gani ambacho unahitaji Watanzania wakisikie, na huenda muhusika ambao unataka akisikie pia amfikishie ujumbe huu?
Mimi nataka akubali kwamba kweli kachukua kitu changu, na ili hata sisi tusaminike wasanii wadogo. Unajua sisi tunakosa haki. Unakosa haki kwa sababu kuna misingi sisi hatuifuati. Watakwambia labda uende BASATA ufanye nini upate ule udhamini. Sasa unakuta hiyo misingi sisi hatufikii. Mimi napenda akubali, aseme, yani akubali, asikatae, yani kama vile wanafanya wengine. Akubali kwamba kweli kachukua kazi yangu, afu pia kama kuna vyovyote vinaweza kufanya basi afanye. Tutafanya kwa sababu tutakuwa tayari tumeshakubaliana si wenyewe.
Utahitaji kulipwa.
Ikiwezekana. Mimi maana nilikuwa nataka akubali. Mimi akubali kwamba kweli mimi nimechukua, kwa sababu wengi wanakuwa wabishi na najua kabisa wewe una jina, huwezi kupata nafasi hii.
Kuna kauli ambazo ulitishiwa ukadai kuna za kutishiwa hadi maisha kwamba tutakupoteza, tutakunandi. Umeamua kuchukua hatua yoyote labda ya kwenda kuripoti kwenye vyombo vya usalama kuweza kuweka hii tahadhari?
Hapana, bado sijaenda popote. Yaani wananzidi hela cha kwanza. Mtu naye siwezi kupambana naye kiserikali. Siwezi kupambana naye yani kwa hivi kawaida nikasema eti kwamba niende kumshinda. Sina nguvu hiyo. Ila mimi nikopo naomba hiyo amani. Yani hiyo amani ambayo inapatikana katika haki ya kukubali. Kwa sababu sound anasikia, asikize kazi yangu pia. Ile pale nyimbo yangu Nyamu ipo mtandaoni. Akisema Just Mars anaipata. Anaisikiza hata kabla, hata Insta yangu pia ipo, nimeposti kabla ya yeye kabisa. Na kuna watu nimewatagi kabisa wametazama. Kuna haja ya kuangalia tena na kukubali kwamba kweli kazi ya mtu.
Tukumbushe tena, ngoma yako ilitoka mwezi
Mwezi wa 9. Yaani miezi 9 kabla ya leo. Miezi 9.
kwake ni juzi kati hapa kwenye.
Juzi kati. Kwa hiyo hata mwenyewe nilivyoona ndo nimeshtuka hivyo kwamba katoa lakini hajasema.
Sawa sawa, ngoma utakuwa umeshaishuhudia na kuiona pia, na kama hujapata nafasi pia tunakuacha nayo hapo chini. Tuambie wewe kama wewe unaona zinafanana pia, ama kama una chochote cha kumwambia Just Mars, watakupataje mitandaoni?
Instagram unaweza ukanipata, unaandika I am Just Mars. Lakini Just Mars yenyewe unaandika JUS, unaacha space, unaandika Mars. Mars kama mimi Mars tu. Ile Mars ile MARSA. Ndio.
Sawa, all the best na Mungu akutangulie bana, maana yanayokuandama ni mengi pia. Kwa kuyasikia mtu anaweza kachukulia kawaida, lakini honestly speaking ni kwamba si hali fulani ya kawaida pia.
Ndio, ndio. Kweli sio hali ya kawaida. Watu endelee kuitazama, hata YouTube ipo. Watazame wakiandika Just Mars, hivyo hivyo JUSMARS. Ukiipata utasikiza, inaitwa Nyamu.
Na ilikuwa produced by nani? Producer.
Uza by Lucky Studio Tom Record.
Okay. Basi sawa bana, haina noma, tuko pamoja. Kwa lolote pia hapa ni nyumbani. Anytime kama ambavyo ulitupigia tukakupokea pia, so tutakupokea kwa mara nyingine kama kuna chochote cha kuweza kutu update, au sio? Watanzania wapo kwa ajili yako kuweza kukusikiliza pia.
Asante pia, mimi nawashukuru sana kwa upendo wenu, maana ni sio rahisi yani, na jinsi mnavyozidi kuwa wengi na mnavyozidi kufanya kazi ndio mnatusaidia sisi wengine, hata vijana wadogo kupata nafasi. Maana unaweza ukashindwa kupata nafasi kwenye media kubwa, lakini hizi hapa tunaanzia huku chini chini huku tunapata nafasi hata kusikilizwa na kupeleka yale ya kwetu yaliyo magumu.
Okay, thank you so much.
Asante sana, asante sana, asante.
Asante sana command behind the camera, naitwa Director MK, mimi naitwa Kide the Best. Asante sana kwa time yako, maoni yako. Instagram tunatumia Mwendokasi TV, Facebook at Mwendokasi Media. We out.